Msanii wa kizazi kipya namzungumzia Rayvanny ameweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la Master J kuwaita kwamba wasanii wengi wa kibongobongo ni wabanapua, na swala hili lilikuja kwamba ni siku chache baada ya BSS, lakini pia baada ya kutoa kauli hiyo na baada ya pia mtandaoni kuchafuka kuhusiana na kauli hiyo kutokana na watu wengi pia kumjia juu, kwa sababu walianza kuzungumza kwamba unapojaribu labda kuzungumzia mziki wa Bongo Flava kwamba ni wabanapua, na kipindi wanaanza kufanya hiyo kazi pia unakujaje kuwaita kwamba ni wabanapua. Sasa Rayvanny ameweza kuzungumzia swala hilo, lakini pia baada ya mambo kuwa mengi, Master J aliandika kwamba alikuwa amelewa. Kwa hiyo aliandika ile taarifa kwamba wasanii wengi wa kibongo ni wabanapua kwa sababu alikuwa amelewa. Huyu hapa tumsikize Rayvanny akizungumza kuhusiana na swala hilo la Master J kwamba kuwaita wasanii wa Bongo Flava ni wabanapua.
Kwanza Master J mimi namheshimu sana na ni rafiki yangu sana. Lakini sasa anasema vote alivyoongea alikuwa amelewa. Ndio niko najiuliza, najibu pointi za mtu alolewa au ni kitu gani? Kwa sababu yeye mwenyewe alikwambia alilewa.
Ndio.
Lakini honestly kwamba ukilewa ndo unaongeaga.
Kweli.
No, nataka kumaliza. Nataka kumaliza kuongea.
Anatoka hapa. Yaani huyu lazima atoke. Ila unanisumbua.
Nisikizeni, nataka kumwambia kitu kimoja.
Ndio.
Wewe sio mtangazaji. Ni kweli sio kweli? Kwa nini? Basi si hatubani pua.
Huyo ni Rayvanny akizungumza kuhusiana na issue nzima ya Master J kuwaita wabanapua, na amekanusha kwa upande wake kwamba wao sio banapua, na ikanukta hapo. Lakini pia ni kushauri tu kwamba usiache kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote.